Ni kutokumpa nafasi. Tukimpa nafasi inakuwa habari nyingine. Kwa hiyo ukisikia kwamba usifungue mlango, simpe ibilisi nafasi, ni kwa sababu ukimpa nafasi akiingia, anayoyafanya hayana mfano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alijua hili. Yesu alikuwa na hekima sana, alifahamu jambo hili. Alipokuwako tu duniani alikuwa makini sana, alijua kabisa kwamba yupo katika himaya ya mwingine na yeye ni mgeni tu. Wakati wake kuwepo hapa si mwingi sana, alitambua hilo. Na katika mazingira hayo alikwepa kupambana na adui. Kwepa. Alikisha kwamba hampi nafasi. Ndio maana akasema ya kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Hana kitu, maana yake ni kwamba hana mlango anaweza kutumia akanishambulia mimi. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 30. Yohana 14 mstari ule wa 30. Yohana 14 mstari ule wa 30 ninasoma: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hana kitu kwangu. Haleluya. Yesu alikuwa na ujasiri. Sema mimi niko hapa kwenye himaya ya mwingine, ninatambua hivyo, na huyu Bwana ni mwenye nguvu, ni kerubi aliyepakwa mafuta, ni simba ngurumaye, ni joka aliyetupwa, ni mwenye nguvu, ni mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Hana mlango anaweza akautumia, hana nafasi ambayo anaweza akaitumia akanishambulia na kunidhuru. Haleluya. Akasema yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alipokuwa duniani hapa, Biblia inasema kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi. Kama sisi. Kama sisi kabisa, kuna tofauti. Japo kuwa ndio alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa mwanadamu kama sisi. Yote ambayo tunayafanya sisi au tungependa kuyafanya, Yesu ilibidi iwe hivyo hivyo. Lakini Yesu hakumpa nafasi shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mojawapo ya sababu ya Yesu kutokuoa au kutokuwa na familia. Maana wakati mwingine shetani angetumia mlango wa mke, mlango wa wakwe, mlango wa watoto wake wa kuwazaa kumshambulia Yesu. Kwa Yesu alivyoona kwamba kuna milango mingi ambayo huyu Bwana anaweza akatumia na akanishambulia na mpango wake wa kunidhuru mimi ukafanikiwa, akasema kwamba sitaoa. Sitaoa. Mimi ni mwanadamu ndio, lakini siwezi kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza ukawa uko vizuri sana wewe mama au wewe baba, lakini shetani akiona kwamba uko imara, u mkamilifu katika yote, atatumia tu mlango mwingine wa kukushambulia na kukudhuru wewe. Hakomi. Wewe uko vizuri, umesimama, uko sawa, u mkamilifu katika yote, umefunga milango yote, hakuna nafasi hata moja ambayo unaifungua, lakini yu mwenzako unayekaa naye anaweza akafungua mlango halafu wewe ukashambuliwa. Hilo gumu kidogo. Ayubu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mkamilifu, si ndio? Si ndio? Wasomaji, Ayubu alikuwa ni mkamilifu, Mungu akajivunia kuwa na Ayubu sana, akasema hapana hata mmoja duniani aliye mkamilifu kama Ayubu. Hapana. Dunia nzima Mungu akaona, akasema no one like Job, hakuna kama Ayubu, yuko tofauti, yuko unique, yuko pekee, akajivuna naye. Alafu shetani alipomsumbua sana Mungu kwamba fungua mlango ni mdhuru huyu Bwana, fungua, fungua ni mdhuru, akakabidhiwa. Alipokabidhiwa bado Ayubu akashikamana na ukamilifu wake. Haleluya. Aliposhikamana na ukamilifu wake, maandiko yanasema ya kwamba pointi ya mwisho kabisa akapigwa na majipu, akawa anajikuna na vigae kwa sababu ya majipu ambayo yamepigwa. Adui akasema huyu Bwana kiboko, mali zimefilisika zote. Huyu bwana alikuwa ni tajiri, alikuwa tajiri mno kupita kawaida, mali zake zote zimefilisika. Haitoshi, Akapata msiba wa watoto wake wote kufa siku moja. Kwa siku ya msiba anaaga majeneza siku mangapi hivi, anapita mtoto wa kwanza, wa pili, wangapi, wote wamekufa siku moja. Mara baada ya muda yeye mwenyewe anapigwa na majipu. Maandiko yanasema ya kwamba shetani akaona huyu bwana hafungui kabisa nafasi ya kumkufuru Mungu aliyemuumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hadi akasema haitoshi, ngoja tupite kwa mama fulani. Akapita kwa mke wa Ayubu. Mke akamwendea Ayubu akamwambia, wewe Ayubu, acha ujinga. Hata sasa baada ya kufilisiwa mali zako zote, baada ya watoto wako wote kufa, hata sasa baada ya kupigwa na majipu, hata sasa umeshikamana na ukamilifu wako. Acha ujinga Ayubu, mkufuru Mungu ukafe huko. Mungu gani huyo? Mungu gani? Wewe ulikuwa mkamilifu, mali zako zote unalipa zaka kwa uaminifu, unamtolea Mungu kwa uaminifu sana. Alikuwa mkamilifu kwa namna zote, hata Mungu akajivunia naye. Lakini shetani akasema kwamba haitoshi, tupite kwa mlango huu mwingine ambao uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alijua kwamba kama nitakuwa na familia, kama nitakuwa nina mke, kama nitakuwa na watoto, adui huyu ambaye nipo katika himaya yake tena ni mkuu, anaweza akatumia milango hiyo mingine akanishambulia. Ndio maana akasema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu, hana mtu wa kumtumia, hana agenda ambayo nikakaliwa nikazungumza mimi, niko tu mimi, niko tu mimi. Kwa kama kunipata ni mimi mwenyewe kufungua mlango na kumwambia haya, njoo nishambulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ayubu 2:9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Yes. Huu ushauri gani huu? Ha? Ushauri mtu ambaye alikuwa vizuri, shika Bwana siku zake zote, alafu partner, mshauri yule wa karibu anaambia too much, kufuru kafe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Ninasema hivi kwa sababu counseling nyingi, mashauri mengi yanayofanyika makanisani ni kwa habari ya ndoa. Kwa habari ya ndoa. Mume wangu hivi, mke wangu vile, mume wangu hivi, mke wangu hivi. Ndoa. Ndoa. Adui anajua kwamba tunapokuwa wawili ni rahisi mmoja akafungua mlango na shambulizi likafanikiwa. Mungu atusaidie tusimpe ibilisi nafasi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa anajua wakati wote kwamba shetani alikuwa anakusudia kumuua. Tangu mwanzo alikuwa anajua kwamba anataka wamuue. Mathayo 27 mstari wa kwanza. Mathayo 27 mstari ule wa kwanza. Ninasoma Mathayo 27 mstari wa kwanza. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Unaona, kwa kuna vikao vinaendelea kwamba waweze kumuua Yesu. Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza. Yohana 7 mstari wa kwanza. Yohana 7:1. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Yesu ilibidi asiende kabisa Uyahudi kwa sababu aligundua na alijua kwamba Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8 mstari wa 40, Yohana 8:40 na kuendelea kidogo. Yohana 8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Tamaa gani?
Yeye alikuwa muuaji. Kwa muuaji. Alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuwa anajua kwamba huyu Bwana amekusudia kabisa kuniua, kusudia kabisa kunitowesha hapa duniani. Na si Yesu peke yake, hata sisi watu wa Mungu lazima ujue ya kwamba tunawindwa mno tufe. Si tu kufa kiroho na vinginevyo, kufa kabisa kimwili, kutokwepo kabisa, kutoweka kabisa, kufutika, likabaki tu kumbukumbu, alikuwepo fulani fulani fulani. Hiyo ndio kiu na shauku ya shetani, tufe. Wewe unakuja hapo unalitia jina la Yesu, unafanya hiki na kile, unasumbua wenyeji. Wewe ni mgeni na uwepo wako unasumbua wenyeji ambao wao duniani hapa ni kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anataka tufe. Kwa chochote kile ambacho unaona kwamba kimekufa katika maisha yako, iwe chochote kile, iwe ni afya, kuna mahali kuna shida, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, ni mahusiano, jambo lolote, muuaji wa kwanza tangu mwanzo ambaye unapaswa kumkumbuka na kuwaza kwamba ulimpa mlango wapi hata kifo kikakupata ni shetani. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Haleluya. Na ili aweze kutekeleza mauaji yake, lazima kuna mlango ulifunguliwa mahali, lazima kuna nafasi ilitolewa. Ndio maana Yesu akasema msimpe nafasi, kwa sababu ukikaa naye ana kwa ana hivi huwezi kuwa salama. Msimpe nafasi, lazima kuna mlango ulitolewa, ulifunguliwa mahali, lazima kuna geti lilifunguliwa, kwambia haya, ingia, ingia. Na unayemwambia ingia ni simba angurumaye, ni joka. Joka akiingia ndani unaweza ukavunja nyumba nzima, kwa sababu biashara ya kumtoa si kazi ndogo. Vunja madirisha, vioo, utavunja vitu vingi kwa sababu ya nyoka aliyeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Namna pekee ya kuto kuvunja nyumba na kuvunja vifaa vilivyoko ndani ni kwa kumfungia mlango wakati wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ana agenda yake moja nzuri sana anayoitumia ili kuwashinda watu wa Mungu. Na agenda hiyo ni kukutoa mahali ambako uko salama, una ulinzi wa Mungu, una baraka za Mungu, unapewa vyote unavyovihitaji. Adui anatumia agenda moja nzuri sana ya kukutoa mahali hapo. Akikitoa hapo, anajua kwamba hapa sasa nikimlipua anapatikana. Kwa hiyo atafanya kila namna ya kukutoa mahali ambako uko salama. Atafanya kila awezalo akutoe pale ambako wewe uko secured, uko salama, hudhuriki, kuna ulinzi pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kabla hajaasi alikuwa na nafasi juu mbinguni, na wakati mmoja kiburi kikainuka. Kiburi kilipoinuka akasema kwamba nitakiinua kiti changu, nitapaa, nitafanana na yeye aliye juu. Mungu akawa anasikiliza hizo kauli za shetani. Mara baada ya pale akamwambia hakuna cha kujiinua, bali utashushwa hata chini. Kwa hiyo nafasi yake ambayo Mungu alikuwa amempa kwamba kaa kwenye nafasi hii, kaa nafasi hii ni ya kwako. Alipoanza kujiinua akatoka, akaacha nafasi yake, Mungu akasema kwamba ninakushusha. Isaya sura ya 14. Isaya 14 mstari wa 12. Isaya 14 mstari wa 12. Isaya 14 mstari wa 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mstari wa 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu. Utashushwa. Utashushwa mpaka kuzimu. Utashushwa. Kwa hiyo tunapotoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekusudia tuwepo na tuko salama hapo, tuna vyote ambavyo Mungu amekusudia kutupa. Tukitoka hapo mahali tunategemea kushushwa. Tunategemea kushushwa na kuwa chini kabisa.
Hata ikiwa Mungu amedhamiria kutuinua katika viwango vingine vya juu zaidi, tunapoacha nafasi zetu tunategemea kushushwa. Zama za leo, mimi kuna kitu ambacho hakinikai sawasawa kanisa katika akili yangu. Wapo waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, gospel, wengi wamebadilika, wamekuwa ni wachungaji. Huwa sijui, labda mtu atanieleza baadaye, lakini sielewi. Kama kuna nafasi Mungu amekupa na unamtumikia, ni vyema ukabaki kwenye nafasi hiyo kuliko kutaka nafasi nyingine ambayo hata Mungu hakukusudia iwe ya kwako. Ni vyema, kwa sababu kuna kutegemea kushushwa kabisa. Mungu amekusudia kwamba uwe mwimbaji, watu watabarikiwa, watafunguliwa, wataponywa, watainuliwa kwa huduma yako ya uimbaji. Alafu anasema mimi si tu kuimba, mimi nataka niwe mchungaji. Kisa labda kuna faida ambazo yeye mwenyewe ameziona kwamba zipo kwenye uchungaji. Ni shida. Shetani alishushwa, kaambia utashushwa mpaka chini. Lakini utashushwa mpaka kuzimu. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, kaa kwenye nafasi hiyo, tulia. Kama kuinuliwa, Mungu yeye mwenyewe akuinue kwa wakati wake ufaao katika jina la Yesu. Tukijiondokea ondokea kinyume, kuna hatari ya kushushwa na kutupwa kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu na yeye pia alikuwa anakaa na wazazi wake na baba na mama na ndugu zake wengine, alikuwa na enjoy maisha. Wakati mmoja akaona anabanwa pale, wazazi wanamfokea fokea, wanamkemea kemea, akichelewa kurudi hivi na vile, akiulizwa ulikuwa wapi, hataki kuulizwa ulizwa, akamwambia baba, nipe sehemu ya urithi wangu. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa, acha nitoke nikajitegemee. Nipe tu sehemu ya urithi wangu na tusijuane. Acha mimi niondoke. Akamwambia, unasemaje? Sawa, okay. Urithi huu hapa, nenda. Nenda. Biblia inasema kwamba alipoondoka akafika huko, mali yote aliyopewa akatapanya kwa uasherati na anasa za dunia. Mara baada ya muda, njaa kubwa ikaingia katika nchi ile. Yule bwana akaanza kuishi maisha ya shida, maisha ya aibu. Maana mwisho akawa anakula na nguruwe. Haleluya. Kula na nguruwe, mtu ambaye alikuwa anakaa nyumbani anakula vizuri milo mitatu kwa siku, ikafika hatua anakula na nguruwe. Kwa sababu gani? Alitolewa katika nafasi ambayo alikuwa salama, alikuwa anahudumiwa kwa kila kitu. Kitabu cha Luka, Luka sura 15, Luka 15, Luka 15 mstari wa 11 na kuendelea kidogo. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Haleluya! Hapana mtu aliyempa kitu. Hapana mtu aliyempa kitu. Sikiliza, unaweza kuwa uko mahali ukadhani unaonewa, upendwi, unachukiwa, lakini ukitoka nje ndio utaelewa hali halisi ilivyo. Huyu mwana mpotevu aliona kama anaonewa, kama sio apendwi, wenzake wanapendelewa zaidi, akadai kupewa urithi wake. Alipotoka ifikia hatua hata kula tu anakosa. Anakosa. Na Biblia inasema kwamba akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Watu walikuwa wanamuona kwamba ana njaa, ana uhitaji, hana mavazi, lakini hapana wa kumhurumia. Hapana. Hapana. Na upo kanisani hapa, labda ni makao makuu hapa, au ni Boko Mnemela kule, ama ni Saranga, au ni Pugu, ama ni Makondeni. Sikiliza, hapo mahali ulipo uko salama zaidi. Haleluya. Uko salama zaidi. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hapo ulipo uko salama zaidi. Kwa sauti mwambie, hapo ulipo uko salama zaidi. Usitamani kutoka hapo. Ukitoka tu nje ya hapo, shetani anachekelea, anasema yes, Ametoa nafasi, amefungua mlango, changamka, twende tukafanya yale yote ambayo tumekusudia kumtenda huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na patakuwepo na kila aina ya sauti ya kukutoa hapa mahali. Sauti zitakuwepo nyingi sana. Makaribisho ya mahala pengine pengine yatakuwa mengi, au maneno, kuchukizwa, kuudhiwa, kujeruhiwa, kusewa vibaya kutakuwapo kila mahali. Na ukitoka tu anasema kwamba uf, ametoka sasa, huku aliko hana ulinzi wowote, hana chochote cha kumkinga kifua, tumpige, tumrarue, tummalize. Hiyo ndio agenda anayotumia shetani. Mwana mpotevu alivyotoka hakubaki salama. Hakubaki salama, vyote alivyokuwa navyo viliisha. Vyote viliisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti zitakuwepo nyingi za kukutoa mahali ulipo ambako ni salama zaidi. Sauti zitakuwepo za kukutoa. Oh, hapa wanaongea sana. Oh, hapa wanafanya hiki na kile. Oh, hapa wanapendelea. Oh, hapa kuna hiki na kile. Sikiliza, toka hapa uone huko nje kulivyo. Yesu akasema huko nje wako mbwa. Nje kuna nini? Kuna mbwa. Unajua hapa tumekaa kama kondoo. Biblia inasema kondoo wangu. Sisi ni kondoo wa Mungu, ni kondoo. Na sisi ambao ni wachungi mikoani huko, kondoo unavyoongoza kondoo wanalia. Sikia me, na mwingine me, me, wanaita hivyo. Huyo akilia moja, sauti zinafulia me, me, me. Sasa siku ukitoka wewe ambaye ni kondoo uko nje, ukiita me, badala ya kutegemea kusikia sauti ya kondoo mwingine me, usikii sauti ya kondoo. Unasikia sauti ya wanyama wengine ambao ni wakali kama simba ngurumaye. Utasikia chakula hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kaeni ndani yangu, huko nje wako mbwa. Wako mbwa. Kwa hiyo ukitoka kanisani, mahali ambako unapata vyote, neno la Mungu, unashiba, unabarikiwa, unaombewa, kuna ukikwazika, kuna mpendo atakujia, atakutia moyo, atafanya hivi. Kaa hapo, tulia, maana sisi tu wageni tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda huko nje hukutani na kondoo. Huko kuna mbwa, kuna mbwa mwitu wakali, kuna chui, kuna simba angurumaye anaitwa mkuu wa ulimwengu huu, atakurarua, huwezi kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Yesu, tulia hapo mahali ulipo. Adui anajua kwamba hapa kuna usalama unaupata, kuna ulinzi unaupata. Ukitoka tu hapa mahali umeisha. Umeisha. Umeisha, huwezi kuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Yesu akahubiri neno, wanafunzi wakakwazika wengi. Kwazika. Wakaanza kuongea, kaongea neno gani huyo, kasemaje huyo, hivi na hivi. Kila mmoja anaongea la kwake. Alafu Biblia inasema wengi wakamwacha, wakatoka nje, wengi wakatoka nje. Wengi wakamwacha wakatoka nje. Alafu Yesu akageukia wale 12. Akamwambia, nyie vipi? Petro, na nyie vipi? Nyie pia mnataka muondoke kama wale wengine? Vipi nyie? Petro akasema, Bwana, Bwana, tukuache wewe, twende wapi? Huko nje kuna mbwa. Twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima. Tukuache wewe, twende wapi? Sikiliza, sauti ziko nyingi za kukutoa hapa mahali. Watch out. Kuwa mwangalifu. Kuwa kama Petro kwamba niende wapi? Niende wapi? Huko nje kuna mbwa, kuna manabii wa uongo, kuna kuraruliwa kwa kila aina. Sikiliza, umekaa katika wokovu kwa miaka fulani, eh? Miaka hiyo yote umekaa katika wokovu, shetani amekuwa akisubiri ufungue mlango akurarue, akumalize. Umekaa kwenye wokovu miaka 10, miaka 20, alafu leo uko hapa eti umekwazwa si na nani, eti si umechukizwa na nani, au umekemewa na mchungaji, au alafu nasema mimi natoka, mimi si nini. Huna akili za rohoni. Yes, huna. Huko nje wako mbwa, huwezi kuwa salama. Na ukitoka tu umeshampa nafasi. Nafasi hiyo akitumia hakosei. Adui hakosei. Mara moja tu. Mara unajua Adamu na Hawa hawakufanya dhambi nyingi, ilikuwa ni moja tu. Moja tu, moja tu. Msile matunda, alafu akala. Basi ile moja ikapelekea uharibifu mpaka leo hii unadumu.
Tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Yohana sura ya 6 mstari wa 66 mpaka 68. Kwa ajili ya hayo miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya. Twende kwa nani? Ukitoka hapo unaenda kwa nani? Nadhani huko nje ni salama sana. Huwezi kuwa salama. Twende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Adui atafanya kila namna kutoe, lakini shikilia, kuwa imara, usitolewe mahali ulipo, utakuwa salama katika jina la Yesu. Haleluya. Ufunuo 22:15, huko nje wako mbwa. Ufunuo 22:15. Ufunuo 22:15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Nje wako mbwa wakali, nje wako simba, nje wako wauaji. Salama yetu ni pale ambako tuko ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeoa, umeolewa, una ndoa, kaa kwenye ndoa hiyo, usitoke nje ya hiyo ndoa. Kaa kwenye ndoa hiyo. Ukisema kwamba huyu mume mimi alifanya hivi na hivi na hivi, mimi simtaki, huyu mke mimi vile vile mimi sitaki, sawa, kajichagulia yule ambaye unapendezwa naye. Mithali 21 mstari wa 9. Mithali 21 mstari wa 9. Mithali 21 mstari wa 9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mstari wa 19. Mithali 21:19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Na si tu mwanamke, hata mwanamume. Kwa hiyo iko ndoa imewekwa wakfu nyumbani mwa Bwana kwa ajili yako wewe mume, wewe mke. Kaa kwenye ndoa hiyo, hapo uko salama. Hata kama kuna makwazo hapa na pale, hapo uko salama. Tulia. Ukisema utafute mume mwingine, mke mwingine, Sulemani katika hekima yake anasema ni afadhali kukaa katika pembe darini, kwenye kona kama pale darini, kuliko katika nyumba pana, bonge la nyumba kubwa nzuri, ina tiles, ina madirisha mazuri, ina sofa, ina kila kitu, lakini ndani yake anakaa mwanamke mgomvi, anakaa mwanamume mgomvi. Sema ni heri kukaa kwenye dari pale, kwenye kona, pembe ya nyumba. 19 anasema kwamba ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Heri kukaa nyikani, mahali ambako hata hapana maji, hapana chakula, pana upepo, pana jua kali. Heri kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata katika ndoa zetu shetani ataleta kila aina ya ushindani. Yamkini useme kwamba huyu mume mimi amenichosha, simtaki. Huyu mke mimi simtaki. Mungu anasema ni afadhali ukae na huyu kuliko upate mwingine ambaye ni mgomvi, ni mchokozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatupaswi kumpa nafasi shetani, mtu pekee ambaye tunapaswa kumpa nafasi katika yote ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Katika yote mpe Yesu nafasi. Na wengi wetu badala ya kumpa Yesu nafasi tunaishia kumfungulia shetani nafasi, mlango ya kumpa. Mpaka Yesu akasema kwamba niko mlangoni ninabisha, ninabisha, nataka unifungulie niingie, nataka unifungulie niingie. Lakini wanadamu wengi tulivyo, ni rahisi kumfungulia mlango shetani akaingia. Halafu Yesu ambaye yupo anagonga mlangoni, yupo anagonga, huwa hatufungulii.
Mungu atusaidie na kusoma hii siku ya leo, uwe ni mtu wa kumfungulia Yesu mlango na kumfungia shetani wakati wote katika jina la Yesu. Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Yohana 3 mstari wa 20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Haleluya. Haleluya. Katika lolote lile unalopitia, Yesu anabisha, anagonga. Sema kwamba nipe nafasi niingie nikusaidie. Nipe nafasi. Yeye anajua tulivyo dhaifu. Katika Yohana akasema pasipo mimi hamwezi fanya lolote, hatuwezi. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kumfungulia Yesu mlango wakati wote, utakuwa salama katika dunia hii iliyo mbaya na shetani na malaika zake zote. Haleluya. Pale uliposimama kwa miguu yako, kumshukuru Mungu sasa. Shukuru Mungu. Njoo mbele za Bwana, na pale ambako unajua kwamba kuna mahali umempa nafasi adui shetani, mwambie Bwana, ninajua katika hili nilipa adui nafasi, nisaidie, saidie, na kuanzia leo nipe neema yako Bwana ya kufungua mlango kwako tu, na shetani nimfungie wakati wote. Kila mmoja pale alipo, njoo mbele.